Askofu wa Jimbo Katoliki la Marsabit, na nina furaha kuwafikieni nyinyi nyote wasikilizaji wa Radio Jangwani popote mlipo. Ninataka kushiriki katika kuwatangazia kwamba leo hii tumezindua mradi wa kutayarisha sherehe za miaka 60 tangu jimbo hili letu litengwe kutoka jimbo mama la Nyeri. Miaka tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka 1964. Tutakaofikia tarehe hiyo mwaka huu itakuwa miaka 60, na tumezindua matayarisho yatakayotupeleka pale ili jamii zote zetu za makanisa yote na parokia zote tujiunge pamoja kuombea na kushukuru Mungu kwa miaka 60 na huduma zote za kiinjili ambazo kanisa limefanya hapa Marsabit. La pili, tunasherehekea neema ya Mungu iliyotufikia tangu tulipotangaziwa Injili mwaka huo. Hakukuwa na kanisa lolote, hakukuwa na waumini, kama waliokuweko hawakuwa na mahari. Lakini kwa mapenzi ya Mungu jengo likatengwa na likatangazwa jimbo, sio vicariate, kwa mapenzi ya Mungu. Sasa hivi miaka 59 sasa ambao tumeanza kukamilisha na tutakaosherekea baadaye, tuko na maparokia 17. Tuko na local churches mingi ambazo zina Wakristo humu ndani. Tuko na deaneries 4, na katikati ya hawa wale tunahudumu nao katika jimbo ni kama mapadre 38, watawa 42. 17 ya mapadre hawa ni wale tunaita wa jimbo, Diocesan Priest of Marsabit. Matunda ya injili iliyohubiriwa hapa ikashika mizizi na wao wakaitika wito wao wakapata daraja, sasa wanahudumia jimbo letu. Tuna wachache wengine tuseme masista ambao waliotawazwa sasa kama masista ni wawili tu, mmoja kutoka parokia ya Karare na mwingine kutoka parokia ya Maikona. Wanahudumu nje ya jimbo, kama vile sisi tunapokea wengine kutoka hapa, hata sisi tuna furaha kuwa tumewatuma wawe kama matunda ya kazi yetu na mchango wetu kwa kazi ya injili ya kuhubiri neno. Tena tuko na wazazi wengi ambao wamefunga ndoa za Kikristo. Tunao waumini wengi ambao wamepokea ubatizo. Kwa kalenda yetu tunafikia sasa kama Wakristo 43,500. Pia tunao kipaimara ambao sasa hivi siwezi kumbuka ni wangapi, lakini wote tunasema ni matunda ya kazi njema iliyofanywa na wa missionary. Tunaokumbuka maaskofu, yule wa kwanza aliyepata transfer kutoka Nyeri baada ya miaka 17 huko ni Askofu Charles Maria Caffarella. Alihudumu Nyeri kwanza na baadaye akaja kuhudumu hapa Marsabit miaka mingine 17, sorry. Na kwa sababu ya shinda na ugumu wa maisha wakati ule alistaafu hata kabla ya kufikisha miaka ya kustaafu 75. Akiwa na miaka 72, nafasi yake ikachukuliwa na Askofu Ambrose Ravazi ambaye alikaa hapa miaka 26, na mwishowe hata mimi nikahamishwa kule nilikuwa Murang'a, nikaletwa hapa mwaka wa 2007 mwezi wa Januari. Sasa hata mimi niko hapa miaka ingine 17 na ninashukuru Mungu amenipa afya na ameendelea kubariki jimbo letu. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba tusherekee kwa furaha baraka hizi zote Mungu ametupatia.
Tuna mashule mengi tumewezeshwa kujenga, yanasaidia jamii za Marsabit. Tuna mazahanati, mahospitali na technical school na mengine mengi ambayo yahudumia jamii za Marsabit. Hii ndiyo tunataka kubarikisha kutoka kwa Mungu. Mbegu hizi za Injili ziweze kukua, kuweka mizizi, kukua kama miti, zizae maua na matunda, ili hata jimbo letu liweze kuchangia katika kanisa na katika kazi ya umishonari kwa karibu na kwa mbali. Tunashukuru Mungu. Sasa nimesahau kutaja hapo kwamba kwa kuwa na moyo wa shukrani kila wakati, hasa maaskofu walionitangulia, especially Bishop Ravazi, alianza kuona ni vizuri pia kuita waumini tuwe watu wa kushukuru Mungu. Wakati jimbo lilifikisha miaka 40, askofu aliwaita wote na wakawa na mpango wa kuzungusha msalaba, Biblia na rozari katika kila parokia zilizokuweko 12 mwaka huo, na kama ishara marking the 40th anniversary wakaamua kujenga Maria Mfariji Shrine, ambao ni mahali ambao waumini wote wa Kristo, wa Protestanti na hata Waislamu wakitaka kuenda, ni mahali pa sala kwa kila mmoja. Sala hiyo iwe ishara kama shukran, kwa sababu mradi huo ni mkubwa iliyoamua na Mungu akawezesha kufungua mwaka wa 2006. Mwaka wa 50 ambao jimbo ilisherehekea 2014, tuliwezeshwa na mapenzi na baraka za Mungu tukafungua Radio Jangwani ambayo yaendelea kupeperusha mambo haya yote na kufikia walioko mbali, kwa sababu tukihubiri kanisani walioko mbali hawawezi kufikiwa na habari hizo. Kwa hivyo kwa njia ya radio zinapeperushwa na kufikia familia na waumini na wengine wote. Mwaka wa 50 ndio tulitaka kuwa na mark ya Golden Jubilee ya jimbo letu, na ndio wakati tuliwezeshwa na Mungu kuweka Radio Jangwani kama mark of the year, the golden year of the diocese. Pia tuliwezeshwa kufungua parokia tatu baadaye, na pia vijana wachache wakapata daraja. Sasa hiyo ni miaka 50. Sasa miaka ya 60 sasa tunatazamia pia tuwe na miradi kama hii, tukiwezeshwa na Mungu na tuwe na mapato, tunaweza kufungua hata parokia tatu kwa sababu tuna mahitaji. Lakini tunashinda ya kwamba hatuna vijana ambao wanaamua kumtumikia Mungu ama kutayarishwa ili baadaye wawe mapadri tuweze kuhudumia Wakristo. Hivyo tunaomba pia Mungu atubariki, aite wengi waje ndani. Ni kwa sababu tu walikuweko hata miaka hiyo, hakuna, tumekuwa na miaka michache kama 4 hivi bila kupata vijana wa seminari. Sio kwa sababu hawakuweko, walikuweko, lakini masomo yao na matokeo ya mitihani ilikuwa chini kidogo kuliko kiasi ama kiwango kinachokubalika seminari. Walikuweko. Lakini sasa hivi mwaka huu tuna furaha, kuna watatu wamepita na tunatazamia uamuzi wao na wazazi wao. Tungeita na ninaita wazazi pia wapende kanisa, walitolee watoto wao, wale ambao wanapenda wapate baraka ya wazazi. Sisi tutawapokea, tuwatayarishe, tuendelee kutumikia Mungu katika jimbo hili letu ambalo twajivunia kwamba ni letu na litaendelea kuwa letu, tukilisaidia na mito na sio ukarimu wetu, mambo yote tulio nayo, na hasa katika kujitegemea. Tuwe na moyo huo, tufanye na tuendeleze kazi ya Injili kutoka vijana wetu wa Marsabit. We shall be happy. Na tunawashukuru na walioko mbali, mkiwa na lolote, hata msaada wote mngetaka kutusaidia katika sherehe hizi, karibuni. Na tutapeperusha pia namba ambayo itakuwa paybill number ya kusaidia program hii ya matayarisho ya miaka 60 ya jimbo hili letu. Asanteni sana na Mungu awabariki kama vile ametubariki hata leo na mvua kutoka mbinguni. Mwezi wa Januari hakunyeshi, lakini sasa imekuja, ishara kwamba atakuwa nasi. Asanteni.